Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Empelekeni upuuzi wenu huko. Hii nyumba ya wastaarabu eti.
Tafadhali sana madam, nakuomba usiniache peke yangu hapa nje.
Yaani huyu mshenzi ndo anakufanya unanifukuza mimi wa watoto wako?
Mimi nimezaa naye kwa bahati mbaya tu, imetokea tu. Wewe mwanamke una kitu gani?
Huyu mwanamke kazi yake ni nini humu ndani kama watoto ndio wanaosha vyombo, wanafanya usafi humu ndani, wanapiga deki?
Mimi sidhani kama nina muda wa kuendelea kubishana na huyu mento kwa vitu vya kipuuzi.
Naomba tuheshimiane. Tusichukuliane poa poa.
Tena ukitaka tugombane tutagombana sasa hivi.
Tandi na Sharon, wakati mama yenu anafika hapa, hakuwakuta mkiosha vyombo?
What a surprise. Sikutegemea kabisa ujio wako muda huu.
Honestly speaking, hata mimi pia sikuwa kabisa na mategemeo ya kuwepo hapa kwako muda huu. Lakini na mazungumzo na wewe, na maongezi na wewe muhimu sana. Naomba tuzungumze.
Lakini ndio nilikuwa nataka kuondoka. Kwa hiyo ni vyema tungeshuka chini na tukaweza kuongea tukiwa njiani.
Tunaweza tukaongelea tu maongezi yetu hapa hapa. Haina tatizo kabisa. It's very important, Lameck. Ni muhimu sana sana. Naomba unisikilize. Alafu kisha baada ya maongezi yetu unaweza ukaenda katika mizunguko yako.
Okay. Unaweza ukaketi.
Asante.
Ila kiukweli angekuwa mtu mwingine, nisingeweza kukubali kabisa kupoteza muda wangu kuweza kuongea naye. Unajua mimi huwa na misimamo yangu, nikishaipanga sipendi kabisa kuipangua. Ehe. Au umekuja kunifanyia surprise kama ambayo ningekufanyia nini? Haya, nikusikilize.
Lameck, kiukweli mimi kilichonileta hapa naona ni muda mrefu sana mimi na wewe tumeshatengana. Nahitaji kujua msimamo wako between me and you.
Mbona msimamo wangu uko wazi kabisa na unafahamika? Tatizo lipo kwako. Mimi nishakupa nafasi ya kuweza kujitafakari. Na kama unaona ni muda mwafaka sasa hivi, milango iko wazi.
Lameck, that's not what I mean. Sina maana hiyo kabisa. Lameck, nahitaji talaka yangu. I need to move on with my life. Nahitaji kuendelea na maisha yangu. Come on.
Una maana gani unaposema unataka ku move on? Kwa sababu nitegemea umekuja hapa na kuweza kunishukuru kwa yote ambayo nimekutendea na kubadili misimamo ambayo unayo mpaka sasa.
Hapana Lameck, hata mimi pia na misimamo yangu. Na kawaida yangu mimi ninapoamua jambo langu huwa silibadilishi. Ninachotaka kutoka kwako ni talaka yangu. Hakikisha naipata talaka yangu.
Unatania eh? Ina maana, wait a minute. You mean you are engaged now, sio? Na ndio maana unapata kiburi cha kuja hapa na kuweza kuongea maneno unayoongea.
Oh yes, I am happily engaged. Nimechumbiwa Lameck, wala hujakosea. Na ndio maana nimekuja hapa. Nahitaji talaka yangu ili nisije nikapata kikwazo mbeleni kwenye ndoa yangu.
Hilo haliwezekani. Haliwezekani.
Hello?
Naam, Mr. Jordan. Dr. Momba hapa anaongea.
Mr. Momba, habari za leo? Nilisikia ulizungumza na Jenny, bila shaka mliongea vyema kabisa.
Bila shaka tuliweza kuzungumza, lakini hatukufika mwafaka vizuri.
Msaada gani pengine anaweza kusaidia ingawa anaingilia privacy za watu? Ndio maana nauliza kwamba ni kitu gani kama liko ndani ya uwezo wangu basi niweza kukusaidia.
Nahitaji msaada wako wa hali na mali, maana nahitaji kuonana na Jenny uso kwa uso ili niweze kuzungumza naye. Nahisi hii ndio itakuwa njia sahihi kuliko kuzungumza kwenye simu.
Sasa Mr. Momba, ulitaka nifanye kitu gani mimi?
Shida yangu, nahitaji unielekeze nyumbani kwako ili niweze nikaonane na Jenny ili tuzungumze. Najua itakuwa ngumu kiasi fulani, lakini sina njia nyingine zaidi.
Unajua paka muda huu bado niko ndani ya muda wa kiofisi. Japokuwa nimetoka kidogo, ningeweza kukuelekeza ni wapi tukutane tuongozane. Ila hakuna tatizo. Wacha nitafute sehemu nzuri. Nitakupa maelekezo namna ya kufika.
Nashukuru sana Mr. Jordan.
Usijali Mr. Momba, ni wajibu kusaidiana katika kustawisha jamii. Kuwa na siku njema.
Kwambia tu ishawezekana. Sawa Lameck, ishawezekana. Alafu nikwambie kitu, kupinga ukweli ni sawa sawa na kama mtoto anaililia ndoto aliyoiota jana.
Hivi Abigail, Unatumia akili yako sawa sawa kweli wewe? Unawezaje kwenda kukubali kuchumbiwa na mtu mwingine wakati una ndoa halali?
Kwa sababu ndoa ni mkataba wa hiari baina ya watu hawa wawili. Alafu Lamek, kaa ukijua mimi na wewe tulishashindwana. Kwa sioni kama kuna kikwazo cha mimi Abigail kudai talaka yangu.
Tambua wewe bado ni mke wa mtu na talaka ni mpaka pale itakapoidhinishwa.
Lamek, na ndio maana niko hapa kwako. Nahitaji mchakato wa kuidhinisha talaka uanze haraka sana, yani bila kuchelewa. Unajua nini? Nimekuja hapa kwako kiustaarabu tu. Ningeweza kwenda kudai haya madai mahakamani ili nipewe haki yangu kisheria.
Nikwambie kitu, kama ulikuja hapo ukazania nitakuwa mwepesi mwepesi tu, unajidanganya. Naona unaota mchana wewe. Na sio kwamba siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha kwa sababu najua kuna mtu mpumbavu mmoja anakusumbua sana kichwa chako. Nitafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wangu ubaki na mimi. Umesikia Abigail?
Na ngoja nikwambie kitu. Nadhani utakuwa unajisahaulisha. Abigail unadili naye sasa hivi sio Abigail yule mteke mteke. Tutakutana mahakamani.
Abigail,
Ongea na kusikiliza.
umoto uliowasha sidhani kama unaweza kuuota wewe. Na ninakuhakikishia hii vita ulioianzisha, jipange sawa sawa.
And let me tell you something, Lamek. Ninajua fika hii vita hii niloianzisha, kwamba naenda kupambana na Tyson. Na ndio maana nimejipanga vilivyo. Yaani nimejipanga vizuri kwa sababu nazijua mbilinge mbilinge zake.
Habari za saizi?
Ah, nzuri. Karibu, nikusaidie nini tafadhali?
Asante sana. Sijui mkurugenzi nimemkuta.
Actually no. Ametoka kidogo, ila unaweza ukaniambia shida yako, labda ninaweza nikasaidia.
Nadhani ingekuwa vyema kama ningeona naye mwenyewe personally. Atarudi saa ngapi?
Hajaniambia muda atakaorudi, ila you can just tell me, maybe I can help.
Nashukuru sana ila haina haja. Nitakuja wakati mwingine.
Okay, anyway, akija nimwambie nani alikuja kwa sababu anaweza akaniuliza.
Haina haja, nitakuja wakati mwingine. Shida yangu inatakiwa nionane naye mwenyewe. Asante sana kwa mapokezi yako na kazi njema.
Nilishatoka kwenye orodha ya watu single. Sasa huyu Abigaili amenirudisha tena kule kule. Hivi nitawezaje kumpata mwanamke wa aina hii? Tena mwanamke mzuri kama huyu kwa kazi yangu hii ya bajaji jamani.
Ah, Swaiba. Naona uko mbali sana ndugu yangu eh? Na mchana kiasi hicho ndugu yangu nakuwa uko mbali kiasi hicho ndugu yangu. Mbona uko na mawazo kiasi hicho ndugu yangu eh? Swaiba. Nini tatizo Swaiba wangu eh?
Gerard, nilishakukataza swala la kuniita swaiba.
Naam.
Yaani mimi na wewe hatuna uswaiba wowote. Umeshanielewa bwana? Tena nikakwambia sitaki uniite swaiba. Maana kwa ulichokifanya hakuna hata angekuwa nani asingeweza kuvumilia upumbavu ule na asingekuwa na imani na wewe.
Lakini mimi najaribu kufuta kwa kilichotokea ndugu yangu eh? Sio unifahamu vizuri ndugu yangu. Na badala yake tuwe washikaji tu ndugu yangu eh? Kwani kuna ubaya ndugu yangu hapo? Ndio maana nimekuja hapa ndugu yangu Swaiba eh?
Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba wewe hujui kama ulikosea na hujui kama kuna ubaya. Yaani kwa maelezo yako tu ni wazi hujui kama kuna ubaya, si ndio maana yake? Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, sioni hata sababu ya haya tunayozungumza hapa. Hebu nieleze kilichokuleta hapa, una shida gani?
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kukupa hai tu ndugu yangu eh? Nimekuja hapa kukupa hai ndugu yangu, baada ya kuona bajaji yako imepaki hapa ndugu yangu, kuja kukupa hai. Au sio bwana? Alafu kitu kingine ndugu yangu, usione kama mimi labda nimesahau kuwa ahadi yetu iko wapi eh? Ile ahadi yetu naikumbuka ndugu yangu. Sawa ndugu yangu. Na bado siku tatu tu hapo. Kesho kutwa tu mimi nakufanya mambo yako yatakuwa mazuri ndugu yangu. Ni tatizo.
Mimi nachotaka kukuambia ni kitu kimoja tu. Usije hata siku moja ukajifanya kunisaulisha kwa gia yako ya uswaiba. Mimi na wewe hatuna uswaiba wote, narudia tena, hatuna uswaiba wote. Na ikipita hiyo siku hujaniletea mzigo wangu, nakwambia tena sintokuwa na sali ya mtume. Nasema sintokuwa na sali ya mtume. Sasa wewe ifike hiyo siku afu jizungushe zungushe.
Mimi nakuhakikishia kitu kimoja. Hiyo siku kuwa haitopita kabisa ndugu yangu hiyo siku. Ingawa kuwa hali ya maisha kidogo kwa upande wangu ilikuwa ni ngumu kidogo. Lakini inafaa ndugu yangu kabisa tuwe maswahiba, eh? Tuwe washikaji ndugu yangu, tutembeleane, tujuliane hali ndugu yangu. Wewe unapoumwa nije. Ndio hali ya kawaida ndugu yangu, eh? Haya ndio maisha jinsi gani yalivyo ndugu yangu. Kuna tatizo namna hiyo ndugu yangu. Mbona nifanyia hivyo ndugu yangu, eh?
Hivi kwa mfano ingetokea mimi kwa bahati mbaya wale vijana uliowatuma wewe wakanidhuru. Ungekuwa sasa hivi unazungumza mambo uswaiba wewe na nani? Au tuseme tu wangeniua moja kwa moja nikawa nimekufa. Wewe si ndio ungekuwa mstari wa mbele kubeba msalaba wangu kuelekea makaburini kwa kujifanya kwamba twende tukamzike haraka ili asije kunidai?
Hapana, mimi sina maana hiyo. Sina maana hiyo kabisa ndugu yangu. Ndio maana nimekuja hapa ndugu yangu kwa kuomba kama radhi, msamaha. Unajua ndugu yangu katika swala zima la kutafuta humu, huwezi kujua. Mimi nikajua ndugu yangu baba umetoka huko bara, umekuja hapa na gari ya ng'ombe, umeshushwa Pugu. Kumbe mtoto wangu, kumbe ndugu yangu wewe ni mtoto wa mjini kabisa. Tena Mwananyamala, tena Ilala umezaliwa ndugu yangu, kitovu chako. Eh? Mimi nikajua ndugu wangu Asumani, nikajua Asumani nimpige. Kumbe mtoto mjanja kabisa namna ndugu yangu. Eh? Basi ninachokuomba ndugu yangu kitu kimoja tu, kuwa hichi kitu kimetokea kibahati mbaya tu ndugu yangu. Tuondoe tofauti zetu hizi, tu washikaji, au sio bwana? Tutembeleane, tupatane ndugu yangu, eh? Ni tatizo ndugu yangu.
Gerard, bahati mbaya mara nyingi huwa ndio zinaezeka nyumba mjini na watu wanaishi. Sawa bwana. Mimi nachotaka kusema ni kitu kimoja tu. Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona tena hapa. Sawa bwana, sitaki kukuona hapa. Na ikifika hiyo siku ambayo tumekubaliana, usiponiletea mzigo wangu, sintozungumza na wewe katika sura hii unayoniona. Naomba nipishe, niache kidogo nipate upepo.
Unaona sasa? Hiyo kwa sababu yote hiyo unakosa kusamehe. Ndio maana nyote kwa nyinyi mnanenepa bila formula. Hapa mmenenepa, hapa mmekonda, hapa mmenenepa, hapa mmekonda. Angalia sura yako ilivyokuwa kavi hapa kama Muhimbili.
Jerry, nipishe.
Potelea mbali bwana.
Wewe hujui mtu mwenye mawazo na kaa unapiga piga kelele tu hapa.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Za saizi.
Dr. Mombo, unafanya nini hapa? Na umepajuaje hapa?
Hilo sio swala la umuhimu. Cha muhimu na cha msingi kwa sasa kwamba mimi nipo hapa. Nahitaji kuzungumza na wewe. Tafadhali.
Unahitaji kuzungumza na mimi? Kwa kipindi chote cha miaka 3, hujui nimekutana na mangapi, hujui nimepambana na mangapi. Leo hii unataka kuongea na mimi? Uongee na mimi kipi?
Jeni, nadhani nilishaweka wazi kwamba huu si muda wa kulaumiana. Kila mmoja kati yetu alimkosea mwenzake. Kwa hiyo cha muhimu na cha msingi kwa sasa ni kuweza kukaa chini, kuweza kutatua kasoro zetu zote tulizokuwa nazo. Hilo ndo swala la msingi.
Hivi unajua ninashangaa sana ni kwa nini uendelee kupoteza nguvu zako? Mimi nimeshachagua, haya ndo maisha yangu mimi. Sawa? Na wala sihitaji tena kuwa katika maisha yako. Nadhani ni muda wako sahihi wa kuendelea na maisha yako na sitaki unifuatilie.
Sijui hata nikiri mara ngapi, maana nilishakiri mara nyingi sana. Okay, wacha basi na leo nikiri tena. Sikiliza nikwambie, najua kabisa, anyway, tuachane nayo. Najua kabisa kwamba haunihitaji, haunipendi, ila unapaswa kuwa na huruma na watoto wako. We ni mama wa aina gani? Unashindwa kuhurumia watoto wako? Hujui kwamba watoto wako wanahitaji ukaribu wa mama yao sasa hivi na wanahitaji malezi ya baba na mama kweli? Sikia nikwambie, unajua lazima tuwape kipaumbele watoto wetu. Sihitaji kuja kuingia kwenye lawama hapo mbele endapo watoto wangu watakuja kugundua kwamba mama yao alikuwa mfanyakazi wa ndani.
Na hicho ndo ambacho kilichokuleta hapa. Unaona aibu tu ije ijulikane kwamba mama wa watoto wako ambaye alikuwa ni mkeo sasa hivi ni mfanyakazi wa ndani. Ikiwa wewe ni dokta mkubwa sana ambaye unatetea ajira nyingi sana za watu. Na kikubwa kilichokuleta hapa ni hicho na si kingine.
Hilo ndio tatizo lako la siku zote. Siku zote mimi na wewe tumekuwa tukipishana kwenye tafsiri tu, hapo ndio tunapokosana. Mimi sikumaanisha hivyo unavyojali wewe. Nilichokimaanisha kwako kwamba lazima tuanze ukurasa mpya, tusahau yaliyopita. Tambua kwamba kwa sasa watoto wetu ndio kitu muhimu kuliko kitu chochote.
Unanipotezea muda. Hebu fanya kitu kimoja. Ninaomba uondoke haraka sana kabla sijakuitia mwizi. Sawa? Lakini kwa nini nifanye hivyo? Ikiwa umekuja kistaarabu, naomba uondoke. Sawa? Maana nikiamua kukuitia mwizi hapa na sehemu yote ya hamna yote yule ambaye anakujua, utapigwa kama mbwa mwizi.
Ehe. Mr. James. Huyu mwanamke amefuta kitu gani hapa?
Niko hapa. Kwa hiyo niulize mimi, sio unaanza kuzunguka zunguka kuuliza watu wengine.
Ah, lakini Linda, wewe ndio umeleta madai kwa Mr. James, si ndivyo? Na Mr. James ukanipigia misimu. Sasa kuna shida gani nikimuuliza yeye?
Mimi nasema hivi, niulize mimi, nitakujibu. Huyo Mr. James atatoa uamuzi tu.
Haya, niambie.
Una shida gani? Umefuata kitu gani hapa?
Nimekuja kuchukua hela za matunzo ya mimba. Manake hata jana nimekuja nimekufuata, lakini ukanifukuza kama mwizi. Kama mwizi Jordan, kweli?
Jordan, naomba uketi tafadhali.
Mr. James, lakini huyu mwanamke anakera sana.
Jordan, naomba unielewe kitu kimoja. Haya maswala tunahitaji kuongea kiungwana. Ni mambo ya kimahakama, yameamuliwa kimahakama. Lazima tuwe na busara sana katika kuiendea. Na kwa sababu hiyo ndio maana natamani sana tuyamalize katika mazingira yako sawa.
Mr. James, yani nakwambia kabisa, yani huyu mwanamke hatanifanya nionekane kichaa mbele za watu. Na wakote makopo kabisa. Maanake kila kukicha hanazua yake, kila kukicha hanazua mapya. Wewe mwanamke unahitaji roho yangu nikupe? Ah!
Jordan, unasahau kitu kimoja kwamba mpaka hivi tunavyozungumza yote haya haki iko upande wake. Anabebwa na sheria. Kwa sababu maamuzi yalifanyika kimahakama. Sasa tunachojaribu kukifanya hapa ni kuyaongea haya, kuyaweka sawasawa katika mazingira ambayo yanaweza kawa fair kwa upande wote.
Na mimi nasema hivi, hapa siondoki, sibanduki mpaka unipe pesa zangu za